Mwenyekiti, nakushukuru nami kwa kunipa nafasi ya kuchangia wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliamini sana jeshi letu katika kuwapa kazi mbalimbali licha ya ulinzi walionao, lakini bado anaendelea kutekeleza majukumu mengi ya taifa letu na kupunguzia gharama kubwa ya matumizi ya fedha za hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi tunaochangia tunazungumzia habari ya ulinzi, lakini nafikiri wengine hatuna taaluma ya ulinzi sana. Ndio maana tunazungumza mazungumzo ambayo hayalingani. Dhima ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kuhakikisha usalama wa taifa letu, na wao wana jukumu la kuhakikisha adui kama yuko ndani, kama yuko nje, ni jukumu lao kuhakikisha ulinzi wa taifa hili. Sasa leo tunapokuja kuwaambia kwamba wao waende tu kule mpakani wakakae, huku ndani si kazi yao, hii si sahihi. Lazima watu tufahamike kwamba ili wao wahakikishe wanalinda taifa hili, lazima wahakikishe adui wa ndani, adui wa nje, wote ni jukumu lao kuhakikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilifikiri tukisimama hapa tutaendelea kulipongeza jeshi la wananchi kwa kazi kubwa wanayoifanya, na hili ndo nililifikiria sana hili. Lakini leo tunapokuja hapa tukawaambia wamekwenda kuchukua korosho, wameokoa shilingi ngapi? Wewe chukulia wameokoa shilingi ngapi za nchi hii katika kazi hiyo walioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tueleze ukweli. Wenzetu wanafanya kazi ya kujituma, ya kuhakikisha taifa liko salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, uimara wa jeshi lolote duniani likiwemo la Tanzania, kwanza lazima liwe katika liimarishwe katika baadhi ya nyenzo zake. Moja, kwanza kuimarishwa wapiganaji wenyewe kwa maana ya afya, nidhamu na mafunzo na mambo ya kadhalika. Lakini pia liimarishwe kwa zana za kisasa za kijeshi ambazo nazo ni gharama pia, zinatakiwa zifanywe service maintenance na vitu vingine kwa gharama kubwa. Kwa hivyo vyote hivyo viimarishwe, lakini pia kuimarishwa kwa maslahi yao wenyewe askari pia ni jambo muhimu. Vitu vitatu hivi vikichanganywa, jeshi lolote duniani litakuwa imara na litafanya kazi kwa uweledi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka kulizungumza hapa, katika muundo wa majeshi ya duniani, katika nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania, askari wastaafu wa jeshi pia linakuwa ni jeshi la akiba. Kwa hiyo nilikuwa ninataka niombe serikali iendelee kuangalia jinsi gani ya kuwawezesha wastaafu, kuwaongezea pensheni yao ili wawe imara, ili wakati wowote ukitaka kuja kuwatumia wawe bado wana nguvu zinazotosha za kuweza kuwatumia. Na mifano hai ipo katika vita vya Uganda, wanajeshi waliokuwa wamestaafu walichukuliwa, wale ambao walionekana hali zao bado ni nzuri walitusaidia katika vita vile. Naomba serikali sana iliangalie hili na kuwafikiria wanajeshi wastaafu kuwaongezea pensheni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka kulizungumza ni mipaka, ni uimara na, I mean, mipaka ya makambi yetu ya majeshi. Bado kumekuwa na malalamiko makubwa sana kuingiliano kati ya raia na wanajeshi, na mara nyingi tunapouliza ndani ya bunge hili tunaelezwa hali halisi kwamba fedha za kulipa fidia na mambo mengine na upimaji wa maeneo bado hazitoshi. Naiomba sana serikali, naiomba serikali iendelee kuhakikisha inawasaidia wenzetu Wizara ya Ulinzi kuwapatia fedha za kutosha, kuhakikisha wanapima makambi yote na kulipa fidia katika yale maeneo ambayo tayari yamekwisha pimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kulizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nataka kulizungumza ni kuhusu shirika la Nyumbu na shirika la Mzinga. Tunaamini kama jeshi ni watu wanaolinda taifa tu, lakini mimi naamini jeshi bado linaweza likatoa ajira, lakini jeshi pia linaweza likachangia fedha pia katika miradi yake katika kupitia mashirika haya. Tumeshuhudia na tumeona wenyewe kabisa, mfano shirika la Mzinga wana uwezo wa kuzalisha bidhaa ambazo zinahitajika nchi za nje, lakini bado mashine zao, vifaa vyao walivyo navyo ni vya teknolojia ya zamani na vingine ni vimechoka. Naomba pia serikali iendelee kuangalia sehemu hizi mbili ili kuwasaidia sasa waweze kuzalisha, lakini pia kukidhi mahitaji yao ya ndani ili waweze kufanikisha malengo yao waliokusudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.